Kwa upande wa mchambuzi Shaffih Dauda ameweza kuzungumzia zaidi kwa upande wa wale ambao wanamshauri nyota Feisal Salum Fei Toto. Hapa atazungumzia kuhusiana na sakata ambalo linaendelea hivi sasa, na mchambuzi wa soka Shaffih Dauda yeye ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na hilo, na amezungumzia kwa upande wa wale ambao wapo upande wa Fei Toto kwamba pengine wanamshauri vitu ambavyo pengine havitakiwi ili wawe na maslahi yao binafsi. Yes, akiweza kuandika kijana anapaswa kurejea uwanjani kucheza mpira, washauri na wasimamizi wake, mpira ni kazi yake, kijana anapaswa kucheza. Sitaki kuamini kama protocol hazifahamiki kama nilivyozungumza redioni, ila mfumo wa mpira kuna sauti mbili, moja sahihi na moja ya uongo iliyokaa kimaslahi binafsi. Exceptional talent indeed, ila anastahili watu sahihi tu. Anachotaka ni kitu kidogo sana na njia yake ni rahisi sana. Akiweza kuandika hivyo mchambuzi Shaffih Dauda. All in all ni kuhusiana na issue ambayo inaendelea kuhusiana na Fei Toto, na amewasilisha barua nyingine tena kwa ajili ya kuweza kuomba kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Lakini kwa upande wa Young Africans Sports Club wenyewe wameweza kushikilia bomba kwamba lazima kijana aweze kufuata utaratibu. Sakata la Fei Toto litaisha lini? Mashabiki wamekuwa wakiuliza hivyo, lakini sisi tutakufahamisha kile ambacho kitaendelea. Pale ambapo litamalizika, basi ndipo ambapo tutaacha kuripoti habari hizi, lakini sisi tutaendelea kukufahamisha kile ambacho kitazidi kurindima kunako sakata la Fei Toto.